Mwimbaji na mwanamuziki wa Bongo Flava anayekwenda kwa jina la Aslay anasema kutokana na kuanza muziki akiwa na umri mdogo alipata mafanikio akiwa na umri mdogo pia. Akiwa na miaka 20 tu tayari alijua milioni 1 hadi 3 ikoje, na hata alipoanza kufanya muziki kama solo fedha alipata nyingi, ndipo mambo yakamzidia. Kwa hiyo mafanikio yalinichanganya, siwezi kuongopa. Mafanikio yalinipeleka puta kiasi kwamba yalinitoa kwenye mchezo kwa sababu nilipata marafiki wapya na washauri tofauti tofauti, anasema Aslay katika dokumentari yake Mimi ni Bongo Flava. Starehe zilikuwa ni nyingi kwa sababu nilikuwa naweza kufanya kitu chochote kwa sababu fedha nilikuwa nazo. Kwa hiyo kujiamulia kufanya kitu nilikuwa na uwezo huo. Baadaye nikaingia kwenye pombe, nikaingia kwenye wanawake, hadi sasa nikawa nasahau kilichonifanya hadi vitu vyote vikanifuata, anasema Aslay. Anasema wakati yupo katika kilele cha mafanikio, kila mtu alikuwa anataka kufanya naye kazi, na kikubwa zaidi lebo kubwa tatu zilimfuata ili kufanya naye kazi, ila alikataa kutokana na aina ya mikataba waliompa. Lebo ya kwanza ilikuja, walivyonielezea sikupendezewa na mikataba yao jinsi wanavyotaka, kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana kujiamini.